Wakati njia mbalimbali za usafiri zikiboreshwa hapa nchini, njia ya majini haijasahaulika. Hii yote ni kumwezesha mwananchi aishie sehemu zenye uhitaji huo kuwa mbali na kero hiyo. Kampuni ya Songoro inayoshughulika na ujenzi, utengenezaji na ukarabati wa meli na vivuko hapa nchini imepata fursa ya kufanya kazi hiyo.
Kampuni yetu ina sehemu za ujenzi 2 mpaka 3. Tuna Mwanza ndio sehemu kubwa na Dar es Salaam, lakini pia shughuli za ujenzi tunafanya Ziwa Nyasa, Kyela kule Itungi Port. Kwa hiyo kazi zetu kama mnavyoona hapa, mmekuja kututembelea hapa Mwanza, tuna zaidi ya miradi ya serikali ya ukarabati na mpya mitano, ikiwemo ukarabati wa chombo cha MV Butiama ambacho tunashirikiana na kampuni za kutoka Korea ambazo tunashirikiana nao kama sisi kampuni ya wazawa ili tuweze kufanikisha zoezi la ukarabati wa Butiama. Pamoja pia tunashirikiana kwenye ukarabati wa meli ya Victoria kushirikiana na Korea. Lakini sambamba na hivyo, hapa Mwanza pia tuna miradi ya kujenga vivuko vipya. Tuna mradi wa kivuko kipya cha MV Ukara, tuna mradi wa kivuko kipya cha MV Chato na MV Ilemela. Nataka pia kuchukua nafasi hii kutanguliza shukrani za dhati sana kwa serikali yetu ya Tanzania, hasa hii serikali ya awamu ya 5 kupitia kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Magufuli. Tumepata dhamana kubwa sana ya serikali kutuamini kampuni ya wazawa, kutupa fursa ya kutupatia kazi na kujenga hizi meli mpya na ukarabati. Sababu bila serikali kuamini kampuni hizi za ndani hatuwezi kufanya hizi kazi. Kutokana na hizi kazi, kampuni imeweza kutoa ajira ya ajenda tofauti, wakina mama, wakina baba, kati ya Mwanza, Dar es Salaam na Kyela, wasiopungua watu zaidi ya 300 na mpaka 400. Inategemea na kazi. Kama kazi zinapozidi kuwa nyingi, basi ajira pia inazidi kuongezeka. Kampuni yetu sasa, kutokana na kushirikiana na ufanisi wetu, tumeweza kupanua wigo. Sasa tunaweza pia kufanya kazi nchi za jirani. Tunapata oda kutoka serikali ya Uganda, serikali ya Kenya na watu binafsi kutoka Uganda na Kenya, tukiwa tukifanya hizi kazi za ujenzi na ukarabati wa meli.
Adelina John Bosco, Maelezo TV.